Kuwaomba wabunge wenzako wapeleke mswada bungeni kuanzisha uchunguzi rasmi wa mashambulizi yako.
Siku ambayo nilishambuliwa tarehe 7 Septemba 2017, Spika wa Bunge aliamuru kamati ya ulinzi na usalama ya Bunge la Jamhuri ya Tanzania kuchunguza shambulio dhidi yangu, na kamati ya ulinzi na usalama ilichunguza shambulio lile, ikatengewa tarehe ya kutoa ripoti yake bungeni. Ilipofika siku ya kutoa ripoti ya uchunguzi wa shambulio langu, ikawekwa kwenye orodha ya shughuli za bunge. Baadaye kidogo ikaondolewa, na ripoti ya uchunguzi ya Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania haijatolewa mpaka leo. Kwa sio kwamba uchunguzi haujafanyika, uchunguzi umefanyika, lakini umezimwa. Watu ambao hawajachunguza na wamesema wao ni jeshi la polisi.
Sisi hiyo sio kweli.
Kwa sababu wewe unakaa Washington balozi,
Mimi niko serikalini.
Balozi,
uko unasikia?
Na wewe ulikuwa hospitalini, unaambiwa, wewe ni mwanasheria, mambo ya kuambiwa, wewe ulikuwa umepigwa, uko hospitalini, alafu unasema ulichoambiwa.
Ngoja nimalizie hoja yangu Hamza.
ngoja azungumze.
Ngoja na mimi nimalizie. Wewe ulikuwa hospitalini karibu mwaka mmoja na nusu, unaletewa taarifa za kuchonganisha na serikali na unazichukua kama zilivyo. Na wewe kama mwanasheria uwezi ukachukua ushahidi wa kuambiwa ukaichukua kama ushahidi. Kwa nini hutaki kurudi nyumbani ukatoa statement au dereva wako akarudi akatoa statement, tukasikia hatima ya uchunguzi kuliko samahani, ngoja nimalizie.
Lissu,
Kitendo cha Bwana Lissu kuzunguka dunia nzima, BBC sio mahakama, Deutsche Welle sio mahakama, Voice of America sio mahakama. Anatuchafua tu na kutuvunjia heshima na anajichafua mwenyewe, lakini kutukana ndio shida.
Lissu, unarudi lini Tanzania?
Nitarudi madaktari wangu wakisema nina afya kamili ya kurudi Tanzania. Sasa kama nilivyosema, tarehe 20 ya mwezi huu, wiki mbili zijazo, naenda kufanyiwa operesheni ya 23 hospitalini Ubelgiji. Sasa nirudi kwenye hoja. Ni hivi, dakika mbili.
Dakika mbili tu.
Jeshi la polisi la Tanzania la nchi yangu halijahoji mtu yeyote, sio majirani zangu, sio mimi mwenyewe. Walisema wangekuja Nairobi, walisema wangekuja Nairobi, hawakuja.
Utajuaje? Wewe utajuaje?
Kaka, sikiliza, ni suddenly hawa watu
Kwa nini usiende nyumbani ukatoa maelezo yako ya polisi ukawachia polisi? Kwenye vyombo vya habari unajua kwa nini tunaumbuka? Nikimsikia mdogo wangu anazungumza mambo ya polisi, mimi nawakilisha serikali.
ninaruhusiwa kuendelea kaka?
Mimi nakwambia polisi wako wanachunguza.
Endelea.
Ngoja, polisi wanachunguza, yeye anasema hawachunguzi.
Wamemchunguza, wamemhoji nani?
We ni IGP?
Wamemhoji nani?
Wewe ndio msemaji wa polisi?
Hataki kutoa taarifa.
Kwani anapaswa kuambia wewe?
Anatakiwa atoe hadharani. Mbunge amepigwa risasi katikati ya vipindi vya bunge, polisi hawajatoa ripoti hata kidogo.
Huo ni ukaidi wa kutopenda kutoa ushirikiano.
Ukaidi wa wapi?
Sasa si uende dereva yuko wapi?
Ushirikiano upi? Tuna sheria. Sikiliza, sikiliza, yuko Belgiji.
Si aende akatoa nyumbani anazuiwa.
Hakuna Interpol. Nyie hamna ushirikiano na Interpol.
Kwani ni criminal? Utamtafuta kama criminal? Yule sio criminal.
Natafuta kama shahidi.
Na wewe ni shahidi, mlalamikaji ni jamhuri.
Mimi ni shahidi, mimi ni shahidi.
Mlalamikaji ni rais, ni Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Tuna sheria inayosema, nasema tuna sheria inayosema ya Bunge la Tanzania.
Wewe ni shahidi wetu. Hiyo sheria unairudia, unaitafsiri vibaya hiyo sheria out of context.
Huyu wewe ni mwanasheria wa wapi?
Wewe hayo ni matusi yake.
Tumalizie hivi, Mbunge Lissu. Hebu niambie mambo mawili matatu.
Nimefurahi sana kukuona.
Mambo mawili matatu ambayo nadhani utawala wa Rais John Magufuli unafanya vizuri sana.
Umetufundisha kiasi kikubwa umuhimu wa haki za binadamu, la kwanza. Pili, umetufundisha kuliko mtu mwingine yeyote umuhimu